Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye habari za biashara tutaungana naye Miriam Mlaponi, na kwenye michezo tutakuwa naye Wahabili Mei. Karibu hadi tamati.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aongoza kikao cha baraza cha mawaziri kilichofanyika Ikulu ndogo ya Tunguu, Zanzibar. Wakulima nchini wahimizwa kujiunga na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS kunufaika na fursa za mikopo. Na katika habari za kimataifa, shambulizi la Israel la waua waandishi wa habari watatu.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na Benki ya Dunia imemchagua Mtanzania Dr. Zarau Wendeline Kibwe kuwa mkurugenzi mtendaji mpya wa benki hiyo atakayesimamia kanda namba 1 ya Afrika inayojumuisha nchi 22 ikiwemo Tanzania, nafasi ambayo Tanzania imewahi kuihudumu miaka 54 iliyopita. Taarifa zaidi inasomwa studio na Nezia Masinde.
Uamuzi wa Dr. Kibwe kuikuwa nafasi hiyo katika taasisi hiyo ya fedha duniani umetangazwa katika mkutano wa mwaka wa kundi la kwanza la nchi za Afrika wa Benki ya Dunia uliofanyika jijini Washington DC nchini Marekani, ambapo mikutano ya mwaka ya shirika la fedha duniani IMF na Benki ya Dunia inafanyika. Kabla ya kuchaguliwa kuwa mkurugenzi mtendaji mpya wa benki hiyo atakayesimamia kanda namba 1 ya Afrika, Dr. Kibwe alihudumu katika ofisi ya bodi kama naibu mkurugenzi mtendaji, mshauri na mshauri mwandamizi kwa zaidi ya miaka 7 tangu mwaka 2017. Akizungumza jijini Washington DC baada ya kutangazwa kuchukua nafasi hiyo, Dr. Zarau Wendeline Kibwe amesema ataitumia nafasi hiyo kusimamia uendeshaji wa benki na taasisi zake pamoja na kutetea maslahi ya nchi katika bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Dunia na maslahi ya kanda ya Afrika anayosimamia ili kukuza maendeleo na uchumi wa nchi hizo.
Kwa hiyo hii ni heshima kubwa sana kwa nchi kwa sababu imefika miaka 54 hatujawahi kushika hii nafasi. Nafasi hii ina manufaa kwa Tanzania kama ifuatavyo. Kwanza, tunapata nafasi ya kutetea maslahi ya Tanzania moja kwa moja katika bodi ya World Bank pamoja na taasisi zake. Lakini pia tutakuza diplomasia ya uchumi kwa sababu bodi ya World Bank ina wanachama 189. Kwa hiyo ni kwamba dunia inakutana katika bodi ya World Bank.
Akizungumza kwa niaba ya serikali katika mkutano huo uliomtangaza Dr. Kibwe kuchukua nafasi hiyo, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba anayeongoza ujumbe wa Tanzania amesema hayo ni matokeo ya juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofungua nchi na kukuza diplomasia ya kimataifa.
Kwanza nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuza diplomasia ya kiuchumi ambayo matokeo yake sasa tunaanza kuyaona kwamba Tanzania inarudi tena kwenye ramani ya dunia ambapo kwa mara nyingine baada ya zaidi ya miaka 50 iliyopita Mtanzania anapata nafasi ya mkurugenzi wa Benki ya Dunia.
Dr. Zarau Wendeline Kibwe ni mchumi wa Kitanzania ambaye amechaguliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia kwa kanda namba 1 ya Afrika inayojumuisha nchi za Botswana, Burundi, Eritrea, Eswatini, Ethiopia, Gambia, Kenya, Lesotho, Liberia na Malawi. Nchi nyingine ni Msumbiji, Namibia, Rwanda, Shelisheli, Sierra Leone, Somalia, Sudan Kusini, Sudan, Tanzania, Uganda, Zambia na Zimbabwe.
Asante sana Nezia Masinde na taarifa hiyo, lakini pia tunakupongeza mkurugenzi mtendaji mpya wa benki hiyo Dr. Zarau Wendeline Kibwe. Wakati leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, imeelezwa kuwa tatizo hilo nchini limeendelea kuongezeka na kusababisha Tanzania kuwa nchi ya tatu Afrika kwa kuwa na wagonjwa wengi ambao kwa mwaka jumla ya watoto 7500 huzaliwa na tatizo hilo. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza katika maadhimisho ya kitaifa ya siku hiyo yaliyofanyika leo katika viwanja vya Muasi jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema serikali itahakikisha inawezesha matibabu bure kwa watoto wenye matatizo hayo, huku akisisitiza asasi za kiraia hasa katika sekta ya afya wahakikishe fedha wanazozipata kutoka kwa wafadhili zinawafikia walengwa. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili Moi, Dr. Lutabazigwa Na rais wa madaktari wa ubongo nchini Tanzania, Dr. Athmani Kiloloma, wamesema tatizo hilo la kichwa kikubwa na mgongo wazi Tanzania limeendelea kuongezeka, ambapo taasisi ya tiba ya MOI imekuwa ikipokea wagonjwa takriban 800 kila mwaka, huku ikilazimika kutenga chumba maalum kwa ajili ya matibabu ya kuwahudumia watoto hao.
Wala sio matatizo. Leo huyu mama peke yake aliyekuja hapa, mama wa huyu mtoto, si mojawapo aliyoanzisha taasisi, eh? Ameanzisha taasisi mpaka hivi kila mtu angekuwa na moyo huyo na kila mtu akacheza namba yake. Tunataka kila mtu acheze namba yake, au uongo jamani? Sema cheza namba yako. Sema cheza namba yako. Jana mimi nilikuwa na mtoto mmoja amezaliwa na mgongo wazi, lakini shida ya mzazi wake ni shilingi 70,000 tu. Lakini amekosa. Lakini kwenye hiyo boma kuna harusi ilifungwa tu juzi, lakini amekosa 70,000 ya kwenda wapi? Hospitali kumpeleka huyo mtoto kwenye mazoezi.
Naye mwenyekiti wa chama cha wazazi na walezi wa watoto wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi nchini Tanzania, Ramadhani Mwaluko, sanjari na wazazi na wadau wanaosaidia matibabu ya watoto wenye matatizo hayo, wameiomba serikali kuangalia swala la gharama za matibabu kwa kutoa bima ya afya kwa watoto hao.
Waziri, tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi ni moja ya mapungufu ya maumbile kwa watoto, yaani kwa kitaalamu tunaita neural tube defect. Na haya mapungufu ya maumbile hutokea mwanzoni kabisa mwa ujauzito, wakati ujauzito ukiwa na siku 21 mpaka 28, ambapo akina mama wengi wanakuwa bado hawajatambua kwamba ni wajawazito, mtoto anakuwa ameshaanza kupata ulemavu. Kwa hiyo unatokea muda mwanzoni kabisa mwa mimba. Na hili tatizo mara nyingi husababishwa na utapiamlo wa ukosefu wa vitamini vya folic acid ambavyo ni muhimu sana katika maendeleo wakati mtoto anapokuwa anaumwa tumboni. Mheshimiwa Waziri, pamoja na sababu hii ya ukosefu wa folic acid, pia zipo sababu nyingine mbalimbali.
Katika maadhimisho hayo leo, jumla ya watoto 400 wamefanyiwa kliniki ya kupimwa na kutibiwa bila malipo, ikiwa ni katika kuhakikisha wanapata matibabu bora kutokana na changamoto zinazowakabili.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Serikali imebainisha kuwa inaanzisha mchakato wa kuunganisha mfumo wa pamoja wa kidigitali katika sekta ya kilimo ili kuwezesha upatikanaji wa takwimu sahihi za matumizi ya ruzuku za pembejeo na masuala ya masoko katika kipindi cha miaka mitatu 2024 hadi 2027. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Mweli ameeleza hayo hii leo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa programu ya pamoja ya data kwa ajili ya mabadiliko ya kidijitali katika kilimo, ambapo programu hiyo ni ya miaka mitatu kuanzia mwaka 2024 hadi 27. Lengo ni kurahisisha mawasiliano baina ya wakulima na serikali.
Nafahamu haya pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kufikia mwezi wa 11 mifumo yote ya serikali iwe imeunganishwa. Sasa kwa sababu serikali imeshaanza kufanya, tunaamini kabisa na nguvu zilizoletwa na wadau wa maendeleo ambao nimewataja hapo mwanzo watasaidia kuhakikisha tunaenda kwa kasi zaidi, kuhakikisha sio kwamba tu tunaunganisha mifumo, lakini pia tunaenda kuinua, kuhakikisha hii mifumo inatumika kwenye uzalishaji na mifumo inatumika kwenye kuongeza kipato cha wakulima. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo tumekuwa nayo kwenye nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania ni uwepo wa kupata data kwa uhakika, data kwa wakati, kwa maana taarifa kwa uhakika.
Amesema kuwa mfumo huo wa kidijitali utasaidia kurahisisha mawasiliano baina ya wakulima na serikali.
Hiyo umuhimu wa hii program ni kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya kupitisha hizo taarifa za kilimo. Kwa hiyo tutakuwa na mifumo ambayo itakuwa ni ya kiserikali, lakini inawasiliana na upande wa wakulima na wadau wote waliozunguka wakulima. Kwa hiyo mifumo hiyo itawasaidia sana wakulima.
Shabnam Maliki ambaye ni mkuu wa ofisi ya mratibu mkazi wa Umoja Mataifa amesema kuwa programu hiyo italeta matokeo makubwa katika kilimo ikiwa ni pamoja na vijana kunufaika.
Plays a pivotal role in transforming traditional agriculture in Africa into a more efficient and sustainable digital sector.
In Tanzania, the integration of data-driven technologies can revolutionize farming practices, enhancing productivity and improving livelihoods. Generally speaking, by leveraging data analytics, farmers in Tanzania can gain valuable insights into various aspects of their agricultural operations.
Kuzinduliwa kwa mfumo huu wa mawasiliano baina ya wakulima na serikali itasaidia wakulima kuifikia serikali kwa urahisi na kuondoa changamoto ya mawasiliano baina yao. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, mimi ni Pendo Mangala wa TVE.
Shukran sana Pendo Mangala na taarifa hiyo kutoka Dodoma. Mkutano wa 10 wa kimataifa wa wadau wa joto ardhi umehitimishwa leo huku wadau hao wakikubaliana kuongeza nguvu katika eneo la nishati jadilifu ikiwemo kutokana na joto ardhini ili kutatua changamoto za nishati ya umeme barani Afrika. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Mkutano huo uliofanyika kwa siku 5 mfululizo ambapo ulifunguliwa na makamu wa rais wa Tanzania umehitimishwa leo, ambapo akizungumza wakati wa kufunga mkutano huo, waziri wa nishati, maji na madini kutoka serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Shaibu Kaduara amesema Tanzania ikiwa kama moja mataifa yaliyopiga hatua katika eneo la nishati itahakikisha inaweka nguvu katika uzalishaji wa nishati kupitia joto ardhi.
Kwa tukio hili muhimu kumekuwa ni heshima kubwa kwa Tanzania. Imetupatia fursa ya kuonesha uwezo wetu wa joto ardhi, hasa katika eneo la joto ardhi la Ngozi ambapo tuko karibu kuchimba visima vitatu vya uchunguzi. Kwa kuandaa kongamano hili, Tanzania imeimarisha ahadi yake ya kuendeleza rasilimali ya joto ardhi na kushiriki katika biashara ya hewa ukaa.
Kwa upande wake, mkuu wa taasisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya mazingira UNEP upande wa Tanzania, Meslet Zenadakan, amesema Umoja wa Mataifa utaendelea kuiunga mkono Tanzania katika harakati zake za kutekeleza miradi mbalimbali ya joto ardhi ili kuwezesha utekelezaji wa mpango mkakati wa uzalishaji wa nishati joto ya ardhi ambayo inakadiriwa kuzalisha zaidi ya gigawati 20 barani Afrika.
Mgeni rasmi, pia waheshimiwa wabunge walipata kujifunza na kutoa uzoefu wao kwenye maeneo mengine mawili muhimu. Moja ni kuhusu matumizi ya moja kwa moja ya joto ardhi, lakini pili, eneo linalohusu biashara ya hewa ukaa kwa maana ya carbon trading, mambo ambayo yalifanyika katika ukumbi huu na kwenye kumbi za pembezoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hizi tatu waheshimiwa wabunge kupitia maeneo hayo niliyoyasema wamekusanya nyenzo ambazo zitawasaidia kuisaidia na kuishauri serikali.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio pamoja na mwenyekiti wa kamati za Bunge Joseph Kizito Mhagama sanjari na rais wa taasisi ya joto ardhi barani Afrika Dr. Peter Omendi wameshukuru serikali ya Tanzania kwa kufanya mkutano huo kwa mafanikio makubwa na kuahidi kuendelea kusimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa nishati jadilifu kupitia joto ardhi. Mkutano huo umewakutanisha wadau zaidi ya 6,000 kutoka mataifa 26 ya ndani ya Afrika na nje ya Afrika, ambapo maeneo mengine waliokubaliana ni pamoja na nchi za Afrika kuongeza bajeti, uwekezaji na uongozi imara ili kufikia malengo ya uzalishaji wa nishati kupitia joto ardhi.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameielekeza ofisi ya kamishna wa ardhi mkoani humo kufanya kazi saa 24 ikiwa ni katika mkakati wa serikali kumaliza migogoro ya ardhi na kuwezesha wananchi kumiliki ardhi wakiwa na hati miliki. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam alipotembelea Wizara ya Ardhi ikiwa ni sehemu ya ziara yake iliyofanyika usiku wa kuamkia leo, Chalamila amesema moja ya changamoto inayowasumbua wakazi wa jiji hilo ni migogoro ya ardhi, hivyo huduma za ardhi zikipatikana usiku na mchana itasaidia kupunguza ama kumaliza migogoro hiyo.
Aidha, ameeleza kuwa wananchi kuwa na hati miliki ya ardhi sanjari na kupunguza migogoro pia humwezesha mmiliki wa ardhi kunufaika na mikopo kutoka kwenye taasisi mbalimbali za kifedha, ambapo pia ametumia nafasi hiyo kuipongeza wizara hiyo kwa kuongeza kasi ya utoaji wa hati miliki za ardhi.
Ya migogoro inayotusumbua na inayosumbua sana raia ni migogoro inayohusu ardhi. Migogoro hii ya ardhi huwa ipo katika nyanja mbalimbali. Ya kwanza huwa ipo katika nyanja ya mirathi, kwa maana ardhi wameachiwa watoto, halafu ndugu na watoto wenyewe wanaanza kuleta migogoro mikubwa kwenye ardhi nyingi ambazo ziko hapa Dar es Salaam na mahali pengine. Lakini mahali pengine ni migogoro ya ardhi inayosababishwa na matapeli tu wa kawaida ambao wanaweza kudiriki kuwa na nyaraka feki na ikaonesha kama vile ardhi imeuzwa lakini ardhi haijauzwa, kudiriki kupima maeneo ambayo hayajapimwa na kuweza kusajiliwa.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Mhandisi Anton Sanga, amesema Wizara ya Ardhi imepokea mpango huo wa kutoa huduma saa 24 kwani ni kweli upo uhitaji huo, hivyo wataweka siku za kufanya kazi usiku na mchana, na ametoa wito kwa wananchi kutonunua ardhi bila kujiridhisha kwa watendaji wa wizara hiyo.
Ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ile inayostahili kuanzia asubuhi mpaka muda wa kazi, lakini kwa wale ambao wanakosa muda basi waje ile muda wa ziada. Zoezi litakuwa kwa muda gani itategemeana na uhitaji ambao tutaupata kwa wananchi, na baadaye tutaweka siku maalum za kuwahudumia wananchi. Lakini kupitia zoezi hili pia naomba nitoe message kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mwananchi kabla hajanunua eneo ni vizuri ajiridhishe kupitia wataalamu au kupitia ofisi za ardhi zilizopo mikoani na zilizopo katika halmashauri yetu au wizarani.
Nao baadhi ya wananchi walioanza kunufaika na huduma kwa kupatiwa hati zao usiku wa ziara hiyo wameishukuru serikali mkoani humo kwa kuanzisha huduma za usiku, kwani zitanufaisha watu wengi ambao hawana nafasi wakati wa mchana.
Baada ya kusikia huduma hizi zinafanyika kwa usiku huu, tumeona kwamba ni bora tuendelee na shughuli zetu mchana, na ilipofika time za jioni tukaamua kuja kufuatilia hati yetu. Na nashukuru huduma zimetolewa nzuri, na kwa kweli wakati umetulia, kulikuwa hakuna migogoro, tumepata haki kwa taratibu mzuri tu na bila usumbufu. Kwa hiyo mimi ninge
Asante sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam. Kutokana na kushamiri kwa vitendo vya uhalifu na uvuvi haramu katika Ziwa Victoria, serikali imenuia kumaliza changamoto ya uvuvi haramu kwa kutoa elimu ya uvuvi salama kupitia jeshi la polisi. Mwandishi wetu Samira Yusuf ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano wa wadau wa uvuvi kanda ya Ziwa Victoria umejadili na kutoa mwangazo wa namna ya kumaliza changamoto ya uvuvi haramu, ambapo hali ya ulinzi na usalama katika Ziwa Victoria imetolewa na Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa na kueleza mkakati wa jeshi la polisi kuwa umejikita katika kuelimisha juu ya uvuvi salama katika Ziwa Victoria ili kutokomeza vitendo vya uhalifu.
Jeshi la Polisi katika mikoa ya kanda ya Ziwa limetoa elimu ya usalama kwa kufanya jumla ya mikutano 1596. Maeneo yaliyofikiwa katika mikutano ya uelimishaji iliyofanywa na Jeshi la Polisi ni maeneo ya mialo yote iliyopo katika Ziwa Victoria, fukweni na kwenye visiwa.
Akitoa hali ya uvuvi katika Ziwa Victoria ukanda wa Busega, mkuu wa wilaya ya Busega Faiza Salum na wakuu wa wilaya wengine wamebainisha kukithiri kwa changamoto ya uvuvi haramu na uhalifu, ambapo juhudi za kukomesha matukio haya zimekuwa zikikwama kwa kuwa masaa 24 kutokana na uhaba wa vifaa vya kufanyia kazi za ulinzi na watumishi wachache.
Sisi kama serikali tunajitahidi kufanya doria, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapata changamoto kwenye ufanyaji wa doria zetu kutokana na vitendea kazi.
Na changamoto pia ya uvuvi haramu kama ambavyo amesema, lakini pia tuna matukio ya uvamizi hasa kwa wavuvi wanaovua kwenye yale maji ya mpakani kule.
Uvuvi haramu haufanyiki gizani, haufanyiki kwa siri. Uvuvi haramu unafanyika ziwani, unafanyika hadharani. Kwa hiyo manake na sisi tukiwa na mikakati.
Ya hadharani. Ni imani yangu mwiba unatokea pale ulipoingilia.
Bado changamoto hazijakoma kwa wavuvi wa Ziwa Victoria.
Kwa sababu kupitia uvuvi wa mabini, wavuvi sasa wanaweka kwenye mabini silaha na kisha juu wanaweka barafu. Kamanda anapokutana nao atakutana na barafu, lakini chini wameweka silaha.
Sisi wamama tunakosa nafasi za kusema kutetea hawa vijana wadogo wadogo wa kike wanaokwenda kule kuuza miili yao.
Ukikamata nyavu, huyu mtu mpeleke moja kwa moja, akupeleke dukani alikonunua, mwenye duka akupeleke mpaka alikoingizia, ili tumalize tatizo kule linakoanzia.
Uwajibikaji umesisitizwa kwa watumishi kumaliza uvuvi haramu.
Tunatupia lawama jeshi la polisi, lakini sisi wenye dhamana tupo, tunalipwa mishahara, tumefanya nini kubadilisha au kukomesha hilo tatizo? Sasa shida ni kwamba watumishi wakishafinywa finywa, kuna watu wanasimama kuwatetea na kusema wanaonewa. Nimewaambia nitawashughulikia. Timizeni wajibu wenu kikamilifu.
Kikao hiki kimejumuisha makamanda wa polisi katika mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na wavuvi na wachakataji wa mazao ya samaki. Samira Yusuf, TVE.
Asante sana Samira Yusuf na taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amemwagiza mganga mkuu wa wilaya ya Njombe kuhakikisha anasimamia ujenzi wa kituo cha afya cha Ukalawa ili kikamilike kwa kuanza kutoa huduma za afya kwa wananchi wa kata ya Ukalawa. Taarifa zaidi na Ibrahim Lele.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ametoa agizo hilo alipotembelea na kufanya ukaguzi katika kituo cha afya kipya kinachojengwa katika kata ya Ukalawa, ambapo amesema serikali ya awamu ya sita imelenga kuboresha huduma za afya kote nchini. Hivyo amemtaka mganga mkuu wa wilaya ya Njombe Frank Mganga kusimamia ukamilikaji wa kituo hicho cha afya ambacho kinajengwa kupitia fedha za TASAF ili ifikapo tarehe 14 mwezi Disemba mwaka huu kizinduliwe na kianze kutoa huduma kwa wananchi.
Hataki kusikia tunasema rais ameleta mabilioni kadhaa, anataka kuona matokeo kwamba kituo hiki ambacho leo kinafanya kazi ni matokeo ya pesa ambazo Mheshimiwa Rais alizileta ili kituo hiki kijengwe. Labda mngeniambia hela hazipo kwamba tukaziombe, lakini kama hela ipo, huduma inachelewa kuanza kwa sababu ya kichomeo taka. Kichomeo taka unajenga siku ngapi?
Kevin Kapungu ni mratibu wa TASAF wilaya ya Njombe.
Mpaka kufikia sasa kwa miradi ya maendeleo tumeweza kupata jumla ya bilioni 2 na milioni 800 za TASAF.
Frank Mganga ni mganga mkuu wa wilaya ya Njombe. Hapa anaeleza kazi zilizosalia katika ukamilikaji wa kituo hicho.
Ni kwamba hapa tumekamilisha OPD imekamilika, lakini utoaji wa huduma unahitaji kuwa na vitu vingine vya ziada. Tunahitaji kuwa na choo cha nje, tunahitaji pia na kichomea taka ambacho hapa hakipo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu 2021 tulianza ujenzi huu wa jengo la OPD. Mama yetu, wananchi wetu wa hapa walikuwa na adha, ikiwemo kama mimi kiongozi wao kwenye ngazi ya kata, niliona adha kubwa sana kwenye eneo hili. Watu wetu wanatembea kupata kituo cha afya pana zaidi ya kilomita 23 mpaka kilomita 30.
Kufuatia agizo la mkuu wa mkoa kwa mganga mkuu wa wilaya ya Njombe, wananchi wa kata ya Ukalawa hapa wakaonyesha furaha yao.
Kwa hiyo tunaomba uwezekano uwepo, mkuu wa mkoa, huduma zianze kutolewa kwa wakati. Ina maana hiyo itakuwa ni fursa kwa sisi wamama ambao tunaendelea kuongeza kizazi cha mbeleni kwa ajili ya Mama Samia.
Kwa wamama wajawazito halafu na wale wagonjwa wa rufaa, maana ilikuwa ni kwenda mpaka Lupembe kilomita karibia 23, kitu ambacho ilikuwa ni ngumu sana kwa mkazi wa Ukalawa na vitongoji vyake. Kwa hiyo nafikiri kwamba kituo hiki kimekuwa ni mkombozi.
Mtazamaji wa TVE Habari, inaelezwa kwamba ujenzi wa kituo hiki cha afya utakuwa mkombozi kwa wananchi hapa, hususani wanawake na watoto, kwani hapo awali walikuwa wakifuata huduma za afya kwa umbali mrefu zaidi usiopungua kilomita 25, lakini kwa sasa wamepata ahueni ya kujengewa kituo cha afya karibu. Kutoka hapa katika mkoa wa Njombe, hapa katika kata ya Ukalawa, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, TVE Habari.
Shukrani sana Ibrahim Mlele na taarifa hiyo kutoka Njombe.
Mkuu wa wilaya Mufindi Dr. Linda Selekwa ameitaka benki ya wananchi ya Mufindi Mukoba kuwathamini wateja wadogo kwa kuwa benki hiyo inamilikiwa na wananchi ambao ni wateja muhimu wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za maendeleo hususan kilimo, ufugaji, biashara na mazao ya misitu ndani ya wilaya hiyo. Sharon Robert anaripoti zaidi.
Akifungua mkutano wa wanahisa wa benki hiyo, Dr. Linda amesema mwanzilishi wa benki ya Mufindi marehemu Joseph Mungai aliweka misingi rafiki kwa wananchi wa benki hiyo, hivyo benki ina wajibu wa kufuata miongozo iliyowekwa na mwasisi huyo ili wananchi wa Mufindi waendelee kunufaika nayo.
Ninatamani kama nilivyokwisha kusema kuiona hii benki ikiendelea kusaidia watu, ikiendelea kusaidia wakulima, ikiendelea kusaidia watu wadogo. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kabisa kwamba wale wanaosimamia benki hii katika level ya wilaya watawathamini wateja wadogo kama ambavyo wanawathamini wateja wakubwa.
Kuhusu changamoto kwa wateja, Dr. Linda amesisitiza kutoa elimu kwa mteja sanjari na kutumia utu wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kibenki ili kumfanya mteja awe sehemu ya familia ya benki na si kutumia nguvu.
Matatizo yapo na yapo kwa kila mmoja. Inapotokea wananchi wetu wanapata changamoto, hebu naomba tutumie ubinadamu. Nafahamu fedha zinatunzwa kwa kanuni na taratibu, lakini ubinadamu pia tusiuache nyuma. Ninasema hivyo kwa sababu sitamani kuona mwananchi mdogo anauziwa nyumba, anauziwa vitu vyake kwa sababu ameshindwa kulipa benki ya.
Sanjari na maelekezo hayo, Dr. Linda amewapongeza wawekezaji kutoka PBZ ya Zanzibar kwa kuonyesha maana halisi ya muungano kwa kuunga mkono uwekezaji katika benki hiyo ya Mukoba.
Niwapongeze sana wenzetu wa Zanzibar kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Mnatoka mbali kila mara na mmekuwa na hisa 75%. Mngekuwa wa binafsi ningesema tunaweza kuwekeza 75% yote kwa watu wa Mufindi tukaacha watu wetu, maana nina imani hakunaga sehemu ambayo hela zimetosha. Kwa hiyo ukiona wamefika mahali wamekuwa na moyo, wamewekeza kwetu wana Mufindi, basi ni jambo la kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu hawa wa PBZ. Tunawashukuru sana na tunatambua mchango wenu kwa jinsi ambavyo hii benki imekuwa ikisaidia. Tunatambua mchango wenu mkubwa sana katika kuendeleza uchumi wa Mufindi, na nyinyi wenyewe nafikiri ni mashuhuda kwa jinsi ambavyo Mufindi na Mafinga inakuwa kwa kasi.
Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika wilaya hii ya Mufindi, mimi ni Shalom Robert.
Shukran sana Sharon Robert na taarifa hiyo kutoka Mufindi. Mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA imeeleza kuwa imejidhatiti kuimarisha usalama wa anga nchini, kwani dunia kwa sasa inakabiliwa na matishio mbalimbali ya kigaidi yenye lengo la kujenga hofu kwa wananchi na kukatiza shughuli za kiuchumi. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chacha na somwa studio na Nancy Ibrahim.
Hayo ameyasema leo mkurugenzi mkuu wa viwanja vya ndege Tanzania TAA Abduli Momboleo wakati akifunga wiki ya utamaduni ya maadhimisho ya usalama wa usafiri wa anga iliyoanza Jumatatu na kutamatika leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Momboleo amesema watumishi wote wa viwanja vya ndege waendeleze usalama huo wa anga ili kuweza kuwavutia wadau mbalimbali na wawekezaji kutumia viwanja ili kuongeza mapato yatakayokuza uchumi wa nchi.
Ndugu wadau wa usafiri wa anga, kama mnavyofahamu, dunia kwa sasa inakabiliwa na matishio mbalimbali ya kigaidi yenye lengo la kujenga hofu kwa wananchi na kutatiza shughuli za kiuchumi. Hivyo nimefurahi kusikia katika kuadhimisha wiki hii ya utamaduni wa usalama wa usafiri wa anga, mlipata fursa ya kukumbushana wajibu mlionao kufuata taratibu na miongozo ya usalama wa anga kama kauli mbiu inavyobainisha, usalama wa usafiri wa anga ni jukumu la kila mtu. Kila mtu anawajibika kuwa mlinzi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere International, Betha Mankwa, amesema wiki hiyo wamejifunza kuwa usalama wa anga unaotokana kati ya idara, wafanyakazi na washiriki wao, hivyo ni jukumu lao kuwa wabunifu ili kukabiliana na changamoto mpya zinazojitokeza kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Wiki hii tumejifunza kuwa usalama wa anga ni madhubuti na unatokana na ushirikiano kati ya idara, wafanyakazi na washiriki wetu. Kwa pamoja tunaweza kuunda mazingira mazuri na salama zaidi katika usalama wa anga. Aidha, kiwanja kiliandaa banda la maonyesho ambapo baadhi ya maafisa usalama Walijibu hoja mbalimbali za kiusalama wa anga kutoka kwa hadhara, wakiwemo abiria, wafanyakazi na watumiaji wa kiwanja wengine. Majadiliano yetu na wadau mbalimbali yamesisitiza umuhimu wa ufahamu juu ya kuhusu masuala ya usalama wa anga.
Naye mkuu wa usalama wa viwanja vya ndege SACP Mary Kipesha amesema wananchi wakiwatolea taarifa juu ya mtu yoyote anayetaka kuhatarisha usalama wa anga wanalifanyia kazi, na hivyo wameahidi kuhakikisha usalama wa anga na kuwa kimbilio la wengi.
Mwananchi akitutolea taarifa kwamba kuna hili linapangwa kufanyika against na taratibu, tunajua kwamba tayari na yeye ameshasaidia usalama. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa haya maelekezo uliyotupa ya kuhakikisha kwamba usalama wa anga uko salama na ni kimbilio la wengi.
Maadhimisho hayo ya utamaduni wa usalama wa anga imebebwa na kauli mbiu ya usalama wa anga ni jukumu la kila mtu.
Shukran sana Rachel Chacha na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Shughuli za kilimo katika mwambao wa Ziwa Victoria ukanda wa Simiyu zinatarajiwa kukamilika baada ya awali kusimama kutokana na ongezeko la wanyama aina viboko ambao walikuwa wakishambulia mazao. Taarifa tuungane na mwanahabari wetu Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu.
Wakazi wa wilaya ya Busega mkoani Simiyu ndio hasa waliathiriwa na uvamizi wa viboko, ambapo wameeleza sasa wataanza shughuli za kilimo katika mwambao huo baada ya serikali kuanza kuvuna wanyama viboko wanaoshambulia mazao na kuhatarisha usalama wa maisha yao.
Tumepata athari kubwa sana kuhusiana na viboko, hususan wanakula mazao yetu, lakini pia wanahatarisha maisha yetu. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, serikali imeweza kuliona hili na kuweza kutoa kibali cha kuweza kuwavuna.
Mwaka mzima sisi ilikuwa ni masika, lakini baada ya viboko hawa kuongezeka, ukilima mahindi yanaliwa siku moja kwa sababu kundi ni kubwa. Mwisho lile eneo tumeliacha wazi, limekuwa eneo la kuchungia ng'ombe. Hutaona hata bustani ukitembea kando kando ya ziwa. Kwa hiyo uvunaji huu kama utaendelea kweli, viboko hao wakapunguzwa, tutanufaika sana, maana njaa itatoka Mwamagili.
Baada ya kuwa tumelalamika kwa muda mrefu, serikali imesikia kilio cha wananchi wa kando kando na ziwa wanaoathiriwa na viboko pamoja na mamba, na tunaomba zoezi hili liwe endelevu. Issue sio kumaliza viboko wote, lakini issue ni kuwapunguza ili shughuli za kibinadamu ziweze kuendelea.
Afisa wa wanyamapori wilaya ya Busega Jessica Matias na kaimu mkuu wa usimamizi wa wanyamapori TAWA kanda ya Ziwa John Msirikale wanasema zoezi la uvunaji wa wanyama hao linalenga kupunguza kero na athari kwa wananchi.
Zoezi hili litapunguza, kwa maana kwamba viboko wanapovunwa kama hivi, ina maana hawatoki kwenye maeneo ya binadamu, watasogea mbali na hatimaye kuweza kupunguza madhara ya uharibifu yanayotokana na vifo, majeruhi pamoja na uharibifu wa mazao.
Sasa hapa tumeendelea na zoezi la uvunaji wa wanyamapori hawa kwa lengo la kupunguza zile athari ambazo wamekuwa wakizipata wananchi hawa. Kubwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa maeneo haya ya Ziwa Victoria, tunategemea kwamba endapo watakapowaona wanyamapori hawa, hasa wale waharibifu na wakali, basi watufahamishe mara moja na askari wetu wataweza kufika katika maeneo hayo na kuweza kuwadhibiti.
Kukamilika kwa mchakato wa uvuaji wa viboko katika maeneo haya ya wakulima unatarajiwa kuongeza zaidi uzalishaji wa mazao ya biashara yaliyokuwa yakilimwa katika mwambao wa Ziwa Victoria. Samira Yusuf, TVE.
Ni taarifa yake Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu. Mtazamaji, ni kukaribisha sasa tuangalie taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan zoezi la uandikishaji kwenye daftari la mkazi. Baada ya kukamilika kwa mchakato wa uandikishwaji wa daftari la wakazi, baadhi ya vyama vya siasa ikiwemo Chadema na ACT Wazalendo mkoani Geita wamedai kuwa zoezi hilo limekabiliwa na changamoto zikiwemo za ongezeko la idadi ya namba ya watu waliojiandikisha awali kabla ya kusimama kwa zoezi. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita. Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wakazi. Zoezi hilo lilihitimishwa Oktoba 20 mwaka huu.
Wakizungumza kwa vipindi tofauti, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Geita mjini Paskuna Lucas na mjumbe wa halmashauri kuu ya ACT Wazalendo Rasta Ikorongo Otto wamesema kumekuwepo na tofauti kati ya idadi ya wananchi waliojiandikisha awali na idadi iliyopo kwa sasa, hali ambayo imewapa wasiwasi.
Changamoto tulionayo hapa ni idadi ya namba ya watu walioandikishwa mpaka kufikia tarehe 20 na iliyobandikwa hailingani. Mtaa wa NMC waliandikisha watu 647 kama ambavyo unaona namba ya mwisho hapa 647, jina la mwisho lilikuwa Nkumuke John Mahumbi. Lakini leo tuna namba inayosomeka baada ya kubandikwa majina jana ni 947, nyongeza ya watu 300.
Mpaka sasa mapitio yake jinsi tulivyolipitia na kulitazama, lina baadhi, kuna maeneo lina changamoto. Yani inaonekana kama vile daftari limechezewa. Sasa kama limechezewa, kuna baadhi ya taarifa zinaonekana sio zina udanganyifu. Kwa hiyo kwa namna moja au mbili inaonekana zoezi hili lina mashaka mashaka sana. Kwa hiyo kwa mazingira haya inaonekana, manake anasema bad starting goes bad ending. Yaani manake tayari limeshaanza kufuata mwanzo mbaya, inawezekana mwisho kwao sio mzuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita Barnabas Mapande amekanusha madai hayo akisema zoezi la uandikishwaji limekwenda vizuri na kwamba kawaida ni kuwa na ongezeko la watu mwishoni mwa kipindi cha uandikishwaji.
Nichukue nafasi hii kupongeza tu mamlaka ya usimamizi wa serikali za mitaa kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kwamba zoezi wamelifanya vizuri, na kwa taarifa tu za mawakala na viongozi wa chama wanaipongeza serikali kwa namna ilivyojipanga kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nafasi ya kujiandikisha kwa wakati bila kucheleweshwa.
Ili kuthibitisha taarifa hizo, nilifanya mahojiano na msimamizi mkuu wa uchaguzi jimbo la Geita mjini Yefredi Mienze, ambapo amesema hatua zote zimefanyika kwa uwazi na haki na kwamba kila kitu kilichofanyika kimetegemea takwimu halisi za wananchi.
Na nimepokea hayo ambayo unaniuliza hapa kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya vituo idadi imeongezeka, imeonekana kubwa kuliko pengine watu waliokuwa wamejiandikisha, na mimi kama msimamizi wa uchaguzi sijapata taarifa yoyote kutoka kwa wasaidizi wangu wala kwa mawakala waliokuwa kwenye maeneo kuhusiana na uwepo wa ongezeko la idadi ya watu zaidi ya wale ambao waliandikishwa kwa hizo siku 10 ambazo tulikuwa tumepewa. Na taarifa ni kama tulivyoziwasilisha kituo kwa kituo, kata kwa kata, na mchangano wetu uko bayana kwamba tumeandikisha watu takriban 137,125 katika matarajio ya 194,000 sawa na asilimia 71.
Mtazamaji wa TV Habari, hayo ni maoni na mtazamo wa baadhi ya vyama vya upinzani vilivyopo ndani ya mkoa wa Geita kuhusiana na mfumo ambao umetumika katika daftari la uandikishaji makazi wananchi. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Hii ni taarifa habari na mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja kuzitazama habari za biashara.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wakulima nchini wahimizwa kujiunga na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS kunufaika na fursa za mikopo.